Kocha ambaye ana uzoefu wa kutosha, kocha ambaye ukiangalia kwa profile ya Simba, mimi naamini kabisa anafiti. Umeona eh? Simba bado mimi naendelea kusisitiza kwamba hawajafikia hatua ya kuwalipa makocha milioni 200, 300, 100. Bado vilabu vyetu havina hela, havina hela hizo ambazo watu wengi wanafikiria. Wana hela ya kawaida ambayo wanaweza kuchukua wachezaji milioni 500, 400, 100 ngapi na kumlipa kocha hata milioni 50, umeona eh? Lakini kuwalipa wale makocha wa grade ya kwanza kabisa ni ngumu. Hata Abdelhak Benchikha, umeona eh? Pierre Lechante kama unakumbuka, ni ufadhili wa mtu mmoja mmoja. Bado vilabu vyetu vinategemea ufadhili wa watu, umeona? Mo Dewji asipotoa fedha au Mo Dewji akiwa hayupo pale Simba, Simba ina struggle. GSM asipokuwa Yanga, Yanga ina struggle. Bado vilabu vyetu havijaweza kujiendesha kiuchumi kama vilabu vingine vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo bado hata aina ya makocha wanawachukua, wanapaswa kuwachukua makocha ambao wanaweza kuwatengenezea project nzuri, na ndio maana Fadlu Davids walimpa muda akaanza kuwatengenezea foundation, ambacho kilichotakiwa sasa ni kutoa ule msingi pale ulipo kwenda sasa kwenye stage nyingine, ambapo sasa hiyo sasa inatokana na scouting ambao walitakiwa kuifanya viongozi wa Simba, kutafuta wachezaji bora zaidi ambao wana uwezo wa kuja kufiti kwenye hiyo project na kuweza kuitoa sasa hiyo project pale ilipo kwenda next level. Umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wamefeli. Mfano, sioni kama Joshua Mutale ana uwezo wa kuendelea kuzidi tena pale alipo. Nimejaribu kujaribu kumpa muda, kumpa muda, kumpa muda, lakini wapi, huyu ni wa kukata.
Joshua Budo.
Joshua Budo Mutale ni kata.
Aha.
Alafu nimejaribu tena kufikiria kuhusiana labda na mtu kama labda tuchukulie nani hapa? Tuchukulie labda mtu kama Kibu Denis. Kibu Denis sio kumkata kwa sababu ni mzawa, ila unaweza ukamuongezea winga mwingine ambaye anaweza akaja akamchallenge, yani mwenye vitu vingi vya kiufundi zaidi. Umeona eh? Yani kuja kumchallenge zaidi ili aweze kuwa bora. Simula vizuri.
Sahihi.
Mwingine ni Jean Charles Ahoua. Yes, Jean Charles Ahoua anafunga. Jean Charles Ahoua ana vitu vyake special.
Sahihi.
Lakini Jean Charles Ahoua huwezi kumtegemea kukupa kitu cha ziada pale ambapo timu imefeli. Yaani timu si imefeli sasa. Jean Charles Ahoua isaidie timu wewe kama wewe kuitoa hapa kuipeleka sehemu nyingine kama wanaofanya kina Pacome nani nani na wachezaji wengine. Hata Elie Mpanzu kuna muda anafanya hivyo. Kwa sababu kwa mfano mechi ya juzi Azam alicheza vizuri sana kiukweli. Sasa wewe fikiria una Elie Mpanzu afu una mchezaji mwingine ambaye ana kitu special kama hicho. Si mna vizuri?
Sahihi.
Ndio maana Simba ingerudi kule ambapo wanafanya nini wanapataka. Kwa hiyo issue yote hiyo ni scouting. Kwa hiyo mtu kama Jean Charles Ahoua kwa sababu ni mgeni, mimi nafikiri akatwe.
Jean Charles Ahoua.
Akatwe kama kuna uwezekano, kama kuna ofa imekuja, kwa sababu nilisikia kuna ofa kutoka Raja Casablanca, Fadlu Davids alikuwa anamhitaji, wamuuze, watafute mchezaji ambaye anaweza akawapa kitu tofauti, kwa sababu Simba sio klabu ambayo inaweza kaenda kumnunua mchezaji bilioni 8, bilioni kama wana huo uwezo wafanye hivi. Bilioni 2, 3, 4 kumnunua mchezaji wa namna hiyo. Wanunue wachezaji bora wa kiasi hicho. Kama wana huo uwezo wafanye hivi, wanaweza kufika kwenye hilo daraja. Si mnaona vizuri? Lakini kama hawana uwezo, Simba wanapaswa kwenda kufanya scouting moja ya maana sana. Yaani wachezaji wanapaswa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kitofauti. Hawahitaji mchezaji ambaye atafiti tu kwenye system tu ya mwalimu. Wanahitaji sometimes mchezaji ambaye ana ile individual brilliance. Kitu ambacho nikiangalia kwa Jean Charles Ahoua sikioni kiukweli. Kata, tafuta mchezaji wa maana ambaye ana uwezo kweli, ule timu ime kurupu. Kwa hawa wachezaji wengine wazawa, mimi sihitaji hata Yanga nilishasema hawataki kuwaacha. Wawape muda, ikibidi wawatoe kwa mkopo waende wakakue kule.
Umezungumzia kuhusiana na kocha mpya. Ni kocha ambaye akija Msimbazi unamuona akionyesha kitu kikubwa.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinachoikabili pia Simba, licha ya kuwa na wachezaji wazuri Simba, umeona baadhi, lakini wengi wao viwango vyao vitaporomoka kwa sababu Simba wamekuwa hawana consistency ya kukaa na makocha. Umeona mchezaji naye leo ukimpa hichi, kesho ukimpa, hata wewe mwenyewe leo yani leo umewekewa chakula hapa hapa hapa, kuna nazi hapa, kuna karanga hapa, kuna mayai hapa, kuna wali hapa, kuna nini.
Kaka, vyote kwa pamoja ukivichanganya huwezi kupata muunganiko mzuri. Tumboni lazima tu patachafuka.
Nini ambacho unamaanisha?
Inamaanisha kwamba kitendo cha Simba kuwa wanabadilisha badilisha makocha kinawafanya hao wachezaji kutokuperform kwenye level ambayo wao wanaitaka.
Sahihi.
Hata kama ni wachezaji wazuri kiasi gani, hawawezi kufikia potential wanayoitaka. Wanahitaji kocha ambaye watamvumilia, hata kama kuna muda anaweza kawa anapata matokeo mabaya, watamvumilia ili aweze kukitibu kile kilichopo kwa wachezaji, kutengeneza vizuri system nzuri ya uchezaji, na mwisho wa siku Simba Sports Club ikafika kule ambapo inapata, kama walivyofanya kwa Fadlu Davids kumvumilia, ndivyo wanavyofanya, wanapaswa pia kumvumilia kocha ambaye anafanya nini, anakuja, kwa sababu Simba hawakujiandaa kuondoka kwa Fadlu Davids. Hiyo ni excuse ambayo tunaweza tukawapa. Hawakujiandaa. Hata mashabiki wenyewe waliumizwa kuondoka kwa Fadlu Davids, uongo kweli?
Sahihi.
Viongozi wenyewe walikuwa hawajajiandaa. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa niko radhi kabisa kuwapa muda Simba. Hata kama wangefanya vibaya, bado mimi ningewaelewa, kwa sababu mwalimu aliondoka katikati mwa msimu ambapo timu ndio ilikuwa inashika moto sasa, inarudi kwenye nini? Kwenye ubora wake.
Makali yake.
Kwa kama kungetoka mapungufu yote, kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anaifahamu ile timu, ni rahisi sana kuweza kuambia viongozi, bwana, nifanyeni hivi, nifanyeni hivi, nifanyeni hivi, afu wakafanya nini? Wakamsupport. Na cha mwisho ni uongozi, stability, ule umoja, mshikamano kwenye uongozi lazima wawe nao. Umeona? Wasiendeshwe na hisia tu kwamba wanaipenda sana Simba. Umeona? Yaani wanaita kile mapenzi kile. Kuipenda sana, yani kuipenda sana Simba kiasi ambacho inafikia tu mnafanya maamuzi ya kukurupuka, mwisho wa siku yanaigharimu timu, mnaowaumiza ni mashabiki.
Sahihi.
Haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kama wakitibu eneo hilo, hata Steve Barker akija wampe muda, akija kocha mwingine yeyote pia wampe muda, jaribu kuwatibu hao wachezaji.
Umesema ni kocha ambaye anacheza Stellenbosch.
Yes, Stellenbosch ni kocha wa project. Stellenbosch ni kocha, ni timu ambayo haiingii sokoni sio kununua wachezaji wa mabei makubwa, sio ni kama hivi hivi Simba. Simula vizuri. Ni kama Simba tu ilivyo. Wao ndo wana develop wale wachezaji. Baadaye ndo wanakuja kununuliwa na timu kubwa. Kwa mfano kama Mamelodi wamechukua wachezaji karibia watatu pale Stellenbosch, umeona? Msimu uliopita wamechukua wawili, wamechukua Jaden Adams, wamemchukua pia na Iqraam Rayners.
Sahihi.
Umeona? Wamewachukua pale. Si umeelewa vizuri? Kitu ambacho wale Mamelodi wanaweza kaja pia Simba wakachukua mchezaji yote na wakaondoka naye. Kwa hiyo ukiangalia Stellenbosch na Simba kwenye eneo la kutengeneza wachezaji, daraja lao, budget hawatofautiani. Ni kumpa muda tu kocha watengeneze project ambayo itasimama kwa muda mrefu kiasi ambacho huko mbeleni mkiwa mnaingiza baadhi ya wachezaji hata kama watafeli. Kwa mfano kama Yanga wachezaji kuna sio wanakuja wanafeli, lakini bado wana msingi mzuri ambao unawafanya waendelee kusurvive.
Sahihi. Asilimia zipo ngapi wewe kutua unyamani Steve Barker?
Kwa asilimia bado ni 50-50 kiukweli, kwa sababu bado viongozi wanachakata na kuumiza kichwa. Umeona, wanachakata kweli kweli na kuumiza kichwa, kwa sababu hapa katikati wamekurupuka kufanya maamuzi. Kwa hiyo wakifanya maamuzi tena ya kuliquit kocha, alafu kocha wenyewe wao wa kawaida kawaida, watarudi tena sokoni tena kwenda kutafuta kocha mwingine na wataiharibu kabisa timu. Kwa hiyo hata performance ya wachezaji kushuka kwa Simba Sports Club inachangiwa na haya mabadiliko ya makocha mara kwa mara. Sio vizuri.
Bana, tumeongea mengi sana na mdadisi hapa Miss Kabwe, natumai next time nitakuja kuyachakata mengi sana kimichezo. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana kaka.